Niwakaribishe sana katika sehemu ya kwanza ya simulizi hii itwayo Penzi la Selina. Mtunzi na mwandishi wenu kwa jina aitwaye Mtali. Msimulizi wenu vile vile kwa jina anaitwa Mtali. Kwa namba ya simu kunipata ni 0652 46 52 87. Hakika dunia imebeba mambo mengi sana, yapo ya kuhuzunisha, yapo ya kufurahisha, yapo ya kuumiza. Nakumbuka ilikuwa siku moja, siku ya Jumatatu, siku ambayo yalidondoka machozi ndani ya mashavu yangu. Siku hiyo ambayo naikumbuka vizuri sana, siku ambayo mvua ilikuwa inanyesha sana, radi zikirindima mawinguni pamoja na vimwemwe vikimwangaza mawinguni. Siku hiyo hali ya baba ilikuwa mbaya sana, ilikuwa mbaya sana, akiwa amelala mapajani mwa mama, huku tukiwa tunamtazama, nikiwa mimi, mama pamoja na mdogo wangu mdogo kabisa kwa jina anaitwa Salima. Baba alionekana akiwa anatapatapa kitandani, akiwa anatapatapa huku hatuna msaada wowote wa kumsaidia. Baba alikuwa analalamika sana, kifua kizito, kifua kizito. Machozi yalikuwa yanatulenga kila mmoja aliyokuwa anamtazama baba, kwani tulimwonelea huruma sana kwa hali aliyokuwa nayo pale kitandani. Mara nikasikia sauti ya baba akaniita, Selina mwanangu, tafadhali sogea karibu yangu. Nami ndipo niliponyanyuka katika kigoda na kumfuata baba alipolala pale katika mapaja ya mama. Nikasogea, nikatikia, naam baba, nimefika mwanao. Nikaona kinywa cha baba kikitoa maneno mazito huku yakijikatakata akisema, Selina mwanangu, Selina, tambua hii ni dunia na mambo mengi sana mwanangu. Hii dunia ina mambo mengi sana ya ajabu. Leo hii babako mimi ndo naiaga dunia. Hakika yale maneno ya baba kila mmoja aliweza kumliza kusema kwamba baba anaaga dunia. Mama alikuwa anatiririka machozi. Isitoshe pia mdogo wangu alikuwa anatiririka machozi. Baba aliendelea na kusema, Selina mwanangu, hakika mimi sitoweza kupona tena. Hii ndio safari yangu ya mwisho kurejea kwa baba yangu Muumba. Basi nakwambia mwanangu Selina, itazame familia, iangalie familia, mwangalie sana mama yako na mpende sana mdogo wako. Hakika maneno ya baba yalizidi kunichoma ndani ya nafsi yangu. Sikuelewa kwa nini baba anatamka maneno hayo yote, nikibaki na kwikwi huku nikilia. Kisha akanambia, Selina mwanangu, futa machozi, futa machozi, kwani hii safari ni ya kwetu sote, nami natangulia na imani nanyi mtafata. Ila mpende sana mama yako, mpende sana mdogo wako, na wapenda nyote. Baada ya kumaliza na mimi mazungumzo machache, kisha akamgeukia mama na kumwita, Mama Selina, mke wangu, hakika nakuachia familia, uilee, uitazame kwa jicho la ndani zaidi. Majukumu yote yatakuwa ya kwako. Tazama mwanangu Selina, leo hii sitoweza tena kumhudumia, sitoweza tena kumfanyia chochote kile, kwani tayari tamati ya mimi kuwepo duniani imeshakwisha. Mke wangu, nakuaga kwa uchungu, nakuaga sana mke wangu. Kwikwi na vilio vilianza kusikika ndani. Pindi hapo baba alipoanza kufumba macho yake pamoja na kinywa chake, tukasikia kauli haisikiki tena kutoka ndani ya kinywa chake. Mama akiendelea kumwita mume wangu, Baba Selina, Baba Selina, usiniachie watoto mimi peke yangu, siwezi kuwalea watoto peke yangu. Mama alidondosha machozi. Sikuwahi kumwona mama akilia zaidi ya siku hiyo niliona akilia kwa kilio kikali sana. Mume wangu, mume wangu, tafadhali nyanyuka mume wangu, tafadhali fungua macho yako mume wangu. Utaniachiaje watoto? Utaniachiaje watoto? Nitalea vipi mimi mume wangu?
Mama niliona akilia, basi nasi sote tulilia kwa kasi zaidi. Na hii ni sehemu ya kwanza. Usikose kufuatilia sehemu ya pili, kitu gani kilichoendelea. Ungana nami sehemu ya pili.